Why Me? Sehemu ya 9 and final episode. Kama tutazungumza lugha moja, basi hakuna mtu anayetaka kumuua binadamu mwenzake. Niliamua kumweleza kila jambo na kuchezea kamari maisha yangu na kusema kuwa nipo tayari kama ukweli huo utaniweka huru, ama baada ya kuambia ukweli huenda nikawa sina faida tena wakaniulia mbali. Sawa, niliamua kueleza ukweli wote, ila haikuwa sababu ya kutopata adhabu kwangu. Baada ya siku ya kukiri kupita, kesho yake walinichukua kutoka ndani ya chumba cha mateso. Sikutegemea kama jambo nililotenda ndani ya nchi ya watu baada ya kukuta waandishi wa habari. Ni mwanga wa kamera na kelele za waandishi wa habari ndizo zilizokuwa zinasikika masikioni mwangu. Ilibidi idadi ya maaskari iongezeke. Nilitolewa eneo hilo kwa haraka sana. Do, nje ndo kulikuwa na hatari zaidi. Wananchi wenye hasira kali walikuwa wakiniomba niachiwe huru ili wanihukumu wao. Hakika hapo ndipo nilipogundua kuwa tulichokifanya ni jambo kubwa sana. Maswali kichwani yazidi kuniondolea utulivu. Nilibaki nikijiuliza, John ni nani kwenye hii nchi? Mpaka kifo cha familia yake na yeye kutekwa kimefanya hisia za watu wote wa Zarazura kucharuka mpaka mitaani. Wa mayai, wa mawe, wa makopo na kila aina ya silaha walivitumia kuonyesha kipimo cha hasira na hisia zao kwa John. Niliingizwa kwa haraka ndani ya gari huku fujo zikiendelea kati ya wananchi na polisi. Gari liliwashwa na kuanza kutokomea eneo la polisi huku wananchi wakikimbiza gari hilo kwa hasira. Tuliwasili eneo la hospitali. Nilishushwa na kubebwa na kiti cha wagonjwa. Fikra zangu zilinituma kuwa napelekwa kutibiwa miguu na majeraha yaliyotokana na mateso makali. Tulipita vyumba vingi sana, kwa kuwa ilikuwa ni hospitali kubwa ya taifa, na haikuwa kubwa tu kwa jina, mpaka majengo na kadhalika. Mwisho tulisimama nje ya chumba kimoja. Nilipotazama juu ya mlango kulikuwa kumeandikwa neno mortuary. Karibuni maafisa, karibuni sana. Baada ya makaribisho hayo, mlango ulifunguliwa na kiti changu kilisukumwa humu ndani kwa nguvu. Baada ya kuingia ndani, nilinyakuliwa kwenye kiti cha matairi ya kusukuma. Msimamisheni vyema aone. Baada ya kusimamishwa vyema, huku mwili bado ukiwa na mateso na maumivu makali, funulie. Macho yangu yalikutana na taswira ya maiti mbili zilizobadilika rangi na kuwa nyeusi kutokana na kuchomwa moto. Mwili wa mama na mwili wa mtoto. Nilikumbuka taswira zao. Walilia sana muda ambao mpendwa wao alitekwa mbele yao. Na imani umetambua hao watu. Na imani umetambua watu wawili ambao ulikiri kwa mdomo wako kuwa uliwaua. Tulitoka ndani ya chumba hiko na kuelekea kwa daktari. Baada ya kuchunguzwa kwa kina, majibu yalionekana mwili wangu utakuwa sawa kabisa kwenye majeraha niliyopata kutokana na mateso. Ila habari mbaya zaidi ilikuwa juu ya mguu wangu. Daktari alieleza maafisa wa polisi kuwa mguu wangu umeathiriwa sana na risasi. Pili, nimekaa nayo kwa muda mrefu, takriban wiki mbili. Matibabu yake ni lazima mguu wangu ukatwe. Niliumia sana kutokana na jibu hilo, ila sikuwa na namna ya kukwepa hatima hiyo. Nilipewa matibabu. Angel mimi nilikuja na miguu miwili, ila mmoja ilibidi niukate kuanzia eneo la paja kuja chini. Baada ya matibabu nilibakia hospitali hapo hapo kujiuguza kwa muda, askari wakiendelea kunitazama kwa ukaribu sana. Sikuwa huru kabisa, maana muda wote pingu ilikuwa sehemu ya maisha yangu hospitali. Mkono mmoja ulikuwa muda wote umefungwa pingu. Nilielezwa kuwa baada ya wiki mbili nitafunguliwa mashtaka na kesi yangu itaanza kusomwa mahakamani. Mpaka muda wa kula ama kunywa dawa ndo nilifunguliwa kidogo. Muda ulikwenda nikiwa chini ya zarazula, chini ya kizuizi cha polisi, majeraha yakizidi kupona. Nilielezwa kuwa baada ya wiki mbili nitafunguliwa mashtaka na kesi yangu itaanza kusomwa mahakamani. Kweli Baada ya wiki mbili kupita, nilipelekwa mahakamani kwa mara ya kwanza. Nilisomewa mashtaka yangu na sikuwa na cha kupinga, maana nilishakubali katika chumba cha mahojiano, na sikuwa na sababu ya kukataa maovu yangu, kwa kuwa muda wote niliokaa hospitali nilitafakari na kuamua kulipia kwa mabaya yangu, hata kwa adhabu ya kifo. Nilishakata tamaa ya maisha. Nilishakata tamaa na kuamini siwezi kurudi tena Tanzania. Nilishaona hatima yangu. Nilisamehe kumuona tena mwanangu Hope. Niliona sifai kuitwa mama tena. Toka siku nilipotoka kwenye chumba cha mochwari na kuziona maiti mbili, yani maiti ya mama pamoja na ya mtoto, wote wakiwa ni familia moja. Maisha yao yalipozumiwa na mikono yangu miwili. Kwenda jela miaka 19 sambamba na aina ya gereza. Nilipangiwa gereza la watu waliofanya makosa makubwa makubwa. Kifungo hakikutosha tu kukaa gerezani, ila nilipewa adhabu ya kufanya kazi ngumu sana. Sikujutia ama kuhisi kuonewa juu ya hukumu yangu. Na hata nilipoulizwa kama kuna kitu cha kuomba ama kujitetea, kwa kinywa changu nilisema sina. Maisha ya gerezani. Takriban miaka 7 ilipita ndani ya kuta za gereza. Watu wakiingia nikishuhudia na wakitoka nikishuhudia. Nyumba hii itwayo gereza nilijaribu kufanya moyo wangu ukubali kuwa kwa sasa ni nyumbani. Ila jambo hilo lilikuwa gumu sana akilini kwangu kutokana na ugumu wa maisha. Haswa kwa raia wa kigeni tulinyanyapaliwa sana na kutengwa kila kona na pembe ya gereza. Tulifanyishwa kazi mpaka za kuwafulia wafungwa wenzetu nguo, ambao wao walikuwa ni wazao wa Zarazula. Msasa wa kunyonya tabia uliendelea na kufanya sehemu hiyo kuwa ni shule pasipo na malipo wala daftari. Wacha dunia ikufunze. Msemo huu ulikuwa sahihi sana kwenye kuta za gereza. Hakika kulikuwa na wanadunia wafunzaji tena haswa kwa vitendo na maneno, maumivu na mateso, majuto na ufinyu wa uhuru. Siku moja mida ya jioni nilikuwa nimetoka kuoga kwa ajili ya kujiandaa kulala, kwa maana sisi wa kwanza kulala na wa kwanza kuamka kwenye ulimwengu huu. Angel, kuna mgeni. Mgeni nani tena? Wewe toka utamjua ukimuona. Nilivaa sare zangu za gereza na kutoka kwa haraka moja kwa moja mpaka chumba cha kuona wageni. Ila cha ajabu hakukuwa na mtu maeneo hayo. Mbona simuoni mgeni mwenyewe? Kwa mvumilivu, dakika kadhaa atawasili hapa. Baada ya dakika kadhaa nilisikia sauti ya mtu ikiniita, Angel. Nilipotizama vyema, japo miaka ilikuwa imepita, ila sura ile sikuisahau kamwe. Alikuwa ni askari yule alikuwa anasimamia kesi yangu miaka 7 iliyopita. Ni wewe ama nimekufananisha? Ni mimi Angel. Kwa nini wewe leo hii umekuja kunitembelea? Najua kuna jambo nalitaka. Aswa, sihitaji tena kusikia kwenye mambo hayo tena. Nimeshakubali kutumikia kifungo changu na kukubali kulipia kile nilichokitenda. Mnataka nini tena kwangu? Usiwe na haraka, tumekuja kukupa uhuru wako. Uhuru wangu? Upi huo? Yap, uhuru. Ila kumbuka, kila uhuru una gharama zake. Upo tayari kuulipia? Tunaweza kufanya jambo na ukarudi kwenu? Bado sijaelewa unamaanisha nini afande? Tunataka tukupe uhuru ila kwa makubaliano. Wewe kutupa baba yako, kwa kuwa mpaka leo tunahangaika kumpata, ila bado mambo ni magumu. Yaani nimtoe kafara baba yangu kwa ajili ya uhuru wangu? Si bora nimalize muda wangu uliobaki tu magereza. Umesahau kitu Angelika. Ngoja nikukumbushe. Vipi kuhusu mwanao Hope? Ina maana ushamkatia tamaa? Moyo wangu ulishtuka baada ya kusikia jina la mwanangu. Nilinamisha kichwa chini na kumtafakari. Okay, nipe mpango wenu. Tunakwenda Tanzania sisi na wewe kumkamata baba yako na wewe kukusaidia kumpata Hope wako. Je, uko tayari kwa hilo? Tuliongea mengi sana usiku wa siku hiyo.
Moyoni tumaini la kumuona binti yangu likianza kuchanua tena. Baada ya wiki moja nilikuja kufuatwa gerezani na gari la ZZI, shirika la usalama wa taifa nchini Zarazula. Safari na gari hiyo iliishia kwenye fuko za bahari. Nyambizi ya kijeshi ilikuwa tayari ipo majini. Oh, karibu sana Angel. Nafurahi sana kukuona hapa. Mfungueni pingu, sasa ni mtu huru. Baada ya maneno hayo, askari walioleta walinifungua pingu. Nilipewa maelekezo kisha tuliingia kwenye nyambizi. Safari ya kuiona Tanzania ilianza. Moyoni nikiwa na shauku ya kumuona binti yangu. Maswali mengi kichwani mwangu hasa juu ya Hope. Maswali mengi yalikuwa kichwani mwangu hasa juu ya Hope, kuwa bado ananikumbuka. Maana ni miaka kadhaa sasa ishapita. Baada ya masaa kadhaa tulikuwa tayari tushafika kwenye zoni ya Tanzania. Tukiwa katikati ya bahari ya maji ya kina kirefu, tulisubiri hapo kwa muda. Baada ya masaa kadhaa, boti zilikuja hapo na kutupokea kutoka ndani ya nyangumi hiyo. Tulipofika nchi kavu, niliulizwa, je, nakumbuka namba ya baba ama mtu wake wa karibu na baba? Nilikumbuka namba ya Jesse na kuamua kumpigia. Ila Jesse aliposikiliza sauti yangu, alikata simu kwa haraka. Jaribu tena. Baada ya masaa kadhaa kupiga simu bila kupokelewa. Hello? Ilikuwa sauti ya baba. Nilishtuka kwa muda nikabaki kimya. Mbona uongei naye na yuko hewani? Askari wa Zarazula alinifokea. Hello baba. Uko wapi mwanangu? Maana kodi za namba hii ni Tanzania. Nimemaliza kifungo changu baba, nimerudi sasa. Tunaweza kuonana, nimemkumbuka sana Hope. Baba alikaa kimya kidogo, kisha akanielekeza kuwa atatuma magari aje kunipokea. Siku mbili zilipita tangu tukubaliane kuonana na baba. Siku ya tatu baba alinitumia gari kama 8 hivi. Zilikuja kunichukua eneo la poti. Baada ya masaa kama 3 hivi tuliingia ndani ya ng'ombe ya baba. Muda wote huo maaskari wa Zarazula walinifuatilia kwa ukaribu sana. Nilishuka kwenye gari mbele ya jumba kubwa la baba yangu. Niliongozwa kuelekea alipo baba, huku nikiangaza huku na kule, kumbukumbu za mwisho zikinijia na kuniumiza. Nikikumbuka siku ya mwisho kabla sijakwenda Zarazula. Tuliingia ndani na lifti ilitupeleka juu. Chumba cha 5 ukifika, gonga hapo, ndipo alipo baba yako. Sawa. Nilianza kupiga hatua kuelekea mbele kwenye chumba hiko. Nilifika na kugonga bila hofu, kwa kuwa nilijua muda si mwingi ZZI kikosi cha kutoka Zarazula kitatimu. Ingia. Sauti ya baba inikaribisha. Ila kulikuwa na sauti nyingine ikilalama. Kwa wakati huo huo ikicheka ndani ya chumba hiko. Baada ya kufungua mlango, sikuamini nilichokiona. Hakika dunia ina mambo mengi sana. Ndani ya hizi paa za nyumba nilimkuta baba yangu na mume wangu, yani baba wa mtoto wangu Jesse, akifanya mapenzi na baba yangu, eti mapenzi ya jinsia moja. Baba akiwa anamfanyia kitendo kichafu kabisa Jesse, akimwingilia kimwili. Machozi tu ndo alikuwa akinitoka. Nilizidi kushangaa, Mungu alinipa baba aina gani mimi? Maswali ya kujiuliza, je, bado ni sehemu ya kafara ama ni ubabe wa baba umemfanya Jesse akubali jambo hilo? Ama Jesse mwenyewe yupo na makubaliano na baba? Mishipa aibu ilinijaa, nilijihisi sina haki ya kukiona kile nilichokiona. Nilijua hii yote ni mipango ya baba, maana alijua vyema kuwa anakuja kuonana nao. Niliona unayofanya kwangu hayana nafasi, kwa kuwa nilishakata mahusiano na wao. Nilichokifuata alikuwa ni mwanangu. Niliona ni heri kuanza kumuulizia mwanangu. Mwanangu yuko wapi baba? Hebu acha kwanza nimalize starehe yangu, then mwanangu nitakuonyesha. Baba, ongeza spidi tafadhali. Asante baba. Yalikuwa maneno ya Jesse akimweleza baba. Niliona hakuna muda wa kupoteza. Niliwaacha wakiendelea kumkosea Mungu. Nilianza kupiga hatua na kuanza kumtafuta mwanangu. Kumbukumbu ya mwisho kichwani mwangu ilinikumbusha mwanangu nilimwacha kwenye kibanda chenye baridi kali sana. Nilikimbia mpaka sehemu ya lifti kwa lengo la kushuka underground. Lifti ilinipeleka mpaka chini. Baada ya kushuka chini, nilifanikiwa kufika kwenye kile kibanda ambacho kumbukumbu za mwisho Zilinituma kwa mwanangu ndio alikuwepo pale. Nilifanikiwa kukuta mifupa ya binti yangu Hope. Maaskari wa Zarazura walifika na kumtia baba nguvuni. Niliokota mifupa ya binti yangu kwenda kuizika na baba yangu aliandikiwa hukumu ya kifo. Tangu hapo sikupata kuonana tena na baba yangu na wala sikutaka kujua maisha yake Jesse. Ila mpaka sasa ninaishi kwa amani. Naamini umejifunza na kuburudika pia kupitia simulizi hii ya Dada Angel. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kualika marafiki zako kadri uwezavyo katika kurasa zetu za Simulizi Club. Karibu na asante.